Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji ambao kwa hakika mmekuwa mkifuatilia vipindi hivi na hasa hasa jukwaa hili adhimu kabisa la Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu, moja kati ya majukwaa yaliyokuwa ni msaada ambayo kwa sasa imekuwa ni msaada mkubwa umma, mamia kwa maelfu ya watu wamekuwa wakifuatilia na hakika wamekuwa wakitoa majibu ya kusema alhamdulillah. Yani muda wote wamekuwa wakishukuru kwa sababu jukwaa limekuwa linakwenda moja kwa moja kutatua ya kwao na kuwapa taaluma, kujikuta wana imani na hata kujiamini tena wale ambao tayari walishafikia sehemu ya kukata tamaa. Ni ishara njema ya jukwaa hili. Naomba Mwenyezi Mungu kwanza alidumishe jukwaa hili liendelee kudumu ili umma uendelee kupata faida kupitia jukwaa hili. Na mimi langu jina kama vile ambavyo imetangulia kusemwa ni Sheikh Sabas El Kubra Adishti. Tayari tupo hapa kwa ajili ya kushiriki katika jukwaa hili. Kushotoni kwangu hapa tunaye mgeni rasmi ambaye yeye ndio mgeni anayetawalia jukwaa la leo. Kawaida ya Sheikh Yusuf Diwan ameweka utaratibu wa kwamba kila wiki anakuwepo mgeni mmoja ambaye yeye ndio anakamata hadhira ya jukwaa hilo katika wiki hiyo. Na nikwambie tu, wiki hii mgeni rasmi mwenye jukwaa lake ambaye ndio atatawalia ni Sayyid hapa Sheikh Mbogo. Amekuwa hakika ni mmoja katika watu ambao mashuhuri, na mimi binafsi nimekuwa ninampenda sana kwa ajili ya Allah na nafurahika na namna ya dawa yake, ufikishaji wake. Ni pia ni mtu anajituma kweli kweli na si mjivuni, ni mtu ambaye mashallah Mwenyezi Mungu amewekeza mambo kwake. Na leo ndio ambaye atatupa mada adhimu kabisa ile ambayo yeye atakusudia kuileta kwetu, sambamba na mwenyeji wetu ambaye Sayyid Yusuf Diwan Al-Ghazali. Yeye atakuja kumaliza kama utaratibu wake. Naona watu wamepata faida mbalimbali, watu wametumia chumvi, watu wamepata maalumati, lakini mkono wa Idi kama kawaida. Yeye leo ana nini? Analo jambo la kuja kuambia leo, na yeye mwisho atamalizia. Mimi sasa kwa utaratibu ule uliokuwepo nitangulie tu kusema machache mno ambayo yataweza kuwa ni sehemu ya kutengeneza njia kwa siku ya leo. Mimi sio mgeni rasmi leo, mimi ni mtangulizi katika hili. Iko hivi, kama na kumbukumbu nzuri, tuliweza kuachilia tuseme kuna kipande ambacho tulizungumza pale mwisho wa mada yetu, tukasema mada hii tutakuja kuizungumza kwa uchache mno kipindi ambacho kijacho, kwa maana katika jukwaa lijalo. Leo naomba nizungumze ile mada kwa ufupi kabisa ili nikusaidie wewe ambaye pengine ulikuwa unatamani usikie mada hii. Mada niliyoiacha siku ile baada ya swali kuulizwa ilikuwa inasema ni wakina nani ambao wako vizuri katika ibada ya ndoa, tendo la ndoa, baina ya wanaume wenye mke mmoja na wanaume wenye wake wawili, watatu na wanne. Ilikuwa ni mjadala mzito, na ukizungumza hii mada ni mada pana sana. Bila shaka kuna upande mwingine unaweza ukaona oho, huyu shekhe anataka kutuharibia mambo yetu na mipango yetu, kwa sababu kuna kitu lazima niseme. Ndugu yangu, hapo ulipo kaa tayari unisikilize ili utaona umuhimu wa mkono wa Idi ni nini. Iko hivi, kati ya wanaume na wanaume, nakusudia wale ambao walioa mke mmoja mmoja na wale waliooa wake wawili au watatu au wanne, ni nani ambaye ana nguvu nyingi zaidi? Imeripotiwa kuwa wana uwezo zaidi kuliko wengine. Ukitazama kwa mtazamo wa kawaida unaweza kuhisi huyu mtu mwanaume ambaye ana mke mmoja labda ndio anatunza energy, kwamba huyu kwa sababu yuko ni ana mke mmoja tu ndio atakuwa na miguvu zaidi kwa sababu anaye mmoja, na ile nguvu zile hazina ile alikuwa nayo basi yote inakuwa na sehemu moja tu. Unaweza kuhisi hivyo, sivyo hivyo.
Lakini ukija katika upande wa mwanaume ambaye ana wake wawili, watatu, wanne, unaweza ukahisi kwamba kwa sababu ana wake wawili, watatu, wanne, maana anavujisha zaidi. Kwa kama ni nguvu zake zinakuwa zinavuja zaidi, unaweza ukahisi hivyo kwamba hawezi kuwa na nguvu zaidi ukamlinganisha na huyo mmoja, kwa sababu yeye anavuja vuja zaidi sehemu mbili, anavuja sehemu tatu au nne, maana anavujisha zile. Unaweza kuhisi hivyo kama nguvu zinavuja. Iko hivi katika maajabu, research ambayo imethibiti kuonesha kwamba wanaume wenye wake wawili, watatu mpaka wanne wana nguvu za kiume zaidi ya mwanaume ambaye ana mke mmoja. Hii imethibiti, kubali ni hivyo na kataa ni hivyo. Sina maana ya kwamba nakuhamasisha pengine hapo nyumbani uanzishe mzozo, lakini tu na maana ya kwamba nazungumza ule uhalisia ili nawe pia uweze kutazama. Iko hivi, mwanaume anafananishwa na gredi ya taifa. Mfano, tunapozungumzia umeme, gredi kuu ya taifa huwa ina vyanzo mbalimbali ambavyo vyanzo hivi vyote huwa vinachangia umeme kuleta katika gredi kuu ya taifa. Mfano, tunapozungumzia kuna Songas, kuna sehemu ya vituo vidogo vidogo, Kinyerezi nini, kuna umeme wa gesi. Yani ina maana kwamba hivi vyote ni vyanzo, na wengine wanabuni pengine umeme wa hewa, umeme wa jua, lakini baadhi ya hizi umeme zote ambazo zinatengenezwa ndogo ndogo zinavunwa, alafu ule umeme unapelekwa katika gredi kuu ya taifa. Mwanaume ni sawasawa na gredi kuu ya taifa. Sasa anapokuwa ana wake wawili, maana yake anakuwa anavuna ule umeme, chaji ile kutoka katika wake wale wawili, wanaleta hapo kwenye gredi kuu ya taifa. Anapokuwa na wake watatu, ule umeme unazidi kuongezeka, kuwa transformer inafanya kazi vizuri sana. Na anapokuwa na wake wanne, maana yake chaji, huyu mtu anakuwa na chaji ya ajabu, kwa sababu tayari yupo katika mazingira hayo. Kwa kweli maongezi yangu ya leo yatajikita zaidi kwenye research fupi ambayo nitaizungumza bila ya kukuchosha. Unaona, kwa wale ambao ni wataalamu wamebahatika pengine kufuatilia masala ya umeme au elimu hizi ya magari haya. Gari inahitaji tu ili uweze kuistart on, kwamba uiwashe iwake, engine ingurume iwake, inahitaji support ya umeme wa betri, alafu ile umeme wa betri utakusupport tu kuweza kuizungusha starter, ili starter iwe na uwezo wa kuzungusha engine izunguke, alafu kisha ipate mlipuko, ilipuke, iweze kuwaka. Engine ikishawaka inakuwa inazunguka. Inapozunguka pembeni kuna kifaa kinaitwa alternator. Kazi ya alternator ni kama dynamo. Kwa wale ambao walikuwa wameendesha baiskeli za zamani zile, kuna kitu kinaitwa dynamo. Kama unachomeka hivi, yani unakagusa kwenye tairi ya nyuma, alafu ukiwa unatembea ile inavyozungusha, yes, inavyozungusha tairi ndio inafua umeme taa lako wewe kuweza kutazama, kuona vizuri. Kwa hivyo ile alternator katika ile gari, baada tu ya injini kuwaka na ikaanza injini kuwa inazunguka, kazi ya betri inakuwa wakati ule jukumu lake tayari limetimia. Inabaki ni kazi ya alternator kama gari ni nzima. Inapozunguka injini, alternator inafua umeme, inachaji, inatengeneza umeme wa kutosha. Kama ni gari ambazo zina mfumo wa distribute, ile alternator inachukua sasa ule umeme pap mpaka kwenye distributor, alafu kazi ya distributor ni kudistribute ule umeme sasa katika mahitaji sehemu mbalimbali, ili uweze kuwasha taa, uweze kufanya vitu mbalimbali. Ni kazi ambayo inafanya alternator. Sasa endapo alternator ikiwa mbovu, betri hata iwe na chaji kiasi gani, ni mpya kabisa, haiwezi kusurvive. Kwa nini? Kwa sababu haitoweza kutunza ule moto, itafyonzwa, itakausha, manake itanyonywa, na mwisho wa siku itakuwa betri inakufa. Kwa nini? Alternator ni mbovu, haifui moto. Sasa mwanaume ambaye ana mke mmoja, tuna assume kwamba ana alternator moja ambaye inamsaidia kutengeneza ule umeme. Kadiri anavyoongeza mke wa pili, huyu anaongeza alternator ya pili, na anavyoongeza mke wa tatu na wa nne, anakuwa ana alternator mbili, tatu mpaka nne. Maana yake zote zinafua umeme kuja kugadi ile betri yake iwe imara daima muda wote, isiweze kupata madhara. Ndio unampata huyu mwanaume anakuwa yuko vizuri sana, kwa sababu kila akienda huku kule kuna alternator, kuna alternator, kuna alternator, kuna alternator. Huyu mtu anakuwa yuko full charge muda wowote. Nisikuchoshe ndugu yangu, fahamu tu ya kwamba research pia imeonyesha hata wanaume ambao vijana hawajaoa, ukikompea kijana ambaye hajaoa alafu akawa ni mkorofi, ni mtundu mtundu, hana utulivu, Anaruka na huyu, anaruka na yule. Vijana hawa ambao hawajaoa wanaonekana pia wana uwezo wa nguvu zaidi kuliko mwanaume mmoja ambaye aliyeoa mke mmoja na akatulia, na bahati nzuri akawa ni mtulivu. Kwa sababu gani? Hawa vijana hurukaruka. Leo yuko na Fatuma, kesho kutwa na Dija, kesho kutwa yuko na John na Jonetha au nani, katika majina yale ambayo tunajua, anaruka na huyu mtu, karuka na huyu Fatuma, nani na wengineo. Katika kurukaruka ile, maana yake anakutana na chaji tofauti tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba anajikuta yuko katika mazoezi ya kuchaji kwa mfumo. Hatusemi vijana mchaji, hii nasema wazi kwamba sijakwambieni mchaji, ni haramu kuchaji. Chaji iliyokuwa vizuri kabisa, na chaji ambayo haipo kwenye ndoa huwa ina madhara, kwa sababu pia haikai vizuri, saikolojia yako inaharibika. Sasa hawa ambao tayari hawajaoa wanakuwa wana mazingira hayo, na mtu ambaye alioa na hasa akipata bahati mbaya mke ambaye hajiposition, yani ni kwamba hana mfumo wa kujitengeneza zaidi, anakuwa ni vile alivyo ndivyo alivyo kwa maisha ya muda mrefu, inafanya moja kwa moja huyu mume kuja kukinai, kutosheka na kile chakula ambacho kiko pale ndani, kwa sababu kimekaa katika hali moja na kwa muda mrefu. Mwanadamu alivyo, hufika sehemu mtu akatosheka. Ndio maana anafaulu angalau mwanamke yule ambaye yuko peke yake, lakini anacheza position ya kama vile wako wanne. Unampata anamchezesha mumewe, mara atampeleka hivi, mara ampeleke vile, mara amfanyie hichi. Maanake huyu anajaribu angalau kubusti ile chaji, na huyu mwanaume atakuwa yuko vizuri angalau katika mazingira haya. Lakini yule ambaye ana mke mmoja, mke ambaye ametosheka na amesha kwamba tumeshazoeana, huyu mtu ni alternator mbovu, na muda wote betri yake lazima itakwenda chini kama automatic, hakuna mpango mwingine. Maana ingekuwa ni manyu ungesukumwa, na baada ya kusukumwa gari pengine utashtua iwake. Ikiwa ni automatic ni kwamba auto yenyewe haina mfumo wa kuisukuma ukaipush, lazima utafute betri ije iboost. Sasa hapo inakuwa ni matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba faida ya haya tunayozungumza sisi, imeripotiwa kwamba kama kuna mtu ambaye anajihisi mwingine nitaweza kweli, anajishuku kwamba nitaweza kweli, huyu mmoja naona anasuasua na babaisha, wawili wa pili nitaweza, nikusii kaa tayari hapo hapo, usifanye chochote, wewe kuwa tayari kusikiliza. Anayesema hasa hivi ni yule ambaye aladhul kalami fi tuli mahya ana ladha kwenye mazungumzo na anapenda sana kumsikiliza. Pembeni tunaye mwalimu atakuja kusema mara baada. Saidna Mbogo, karibu sana lakhi.
Naam, shukran sana Sheikh Sabasi Kubra kwa maneno mazuri.
Naam, karibu sana akhi. Naam.
Yaani naona kama mada ushaimaliza tayari.